Shami. Shami kale kabinti kadogo kadogo hivi keusi.
Eh, ndio huyo huyo.
Ah.
Kwani vipi dada?
Hapana. Nilikuwa nakuuliza tu.
Mm, sawa.
Sasa wewe mkaka mstaarabu, mkaka mzuri, mtanashati, unaojipenda, msomi. Yaani mimi kwa tathmini zangu zote na kuona wewe kaka ni msomi. Tena msomi wa kupita maelezo.
Barabara.
Eh? Nikuulize swali. Wewe umekosa wanawake wa kuwa nao? Umekosa wanawake wa kutembea nao? Eh? Yaani hapa mtaani hapa kote wewe umeangalia wanawake wote, umekosa mwanamke wa kuwa naye mpaka ukaenda kutembea na kile kitoto kidogo kile kisichojielewa.
Kwanza nikukatishe. La kwanza, yule sio mtoto kwa sababu waanuki hiyo shombo ya maziwa. Halafu chengine, mimi sichaguliwi mwanamke wa kuwa naye na kuwa na mwanamke kulingana na matakwa ya moyo wangu. Kwa hiyo sioni sababu ya wewe kuyazungumza yote haya.
Eti.
Mm.
Kwa hiyo wewe ukaona bora basi uwe naye na yule mwanga, mchawi, mshirikina, mtoto yule jamani. Yaani kwa kumwangalia tu, yani muonekano wake yule mtoto, sura imemfubaa, macho meusi, anaonekana ni mwanga, yani mwanga yule wa kupindukia, yani ambaye amelisi mikoba na mikoba na mikoba. Kwa hiyo wewe ukaona mimi hapa mwanamke wa kuwa naye ni huyu huyu mchawi.
Kumbe wewe wajui wachawi wewe. Hivi kwa binti kama yule ukimtazama anaweza akawa mchawi yule, eh? Wachawi wanakuaga vikongwe, watu wazima na eji zao. Ana alama gani yule? Au utambue alama za wachawi, sio?
Wachawi vikongwe. Nani kakwambia sasa hivi karne hii wachawi vikongwe? Sasa hivi mpaka mtoto mdogo yule ambaye ananyonya ni mchawi, tena ni mwanga kupita maelezo. Wewe unasemea yule, yule ana miaka mingapi? Ya kaka, yule ni mchawi. Na hamna mtu asomjua. Mtaa mzima huu yule mwanamke wako kafumaniwa juu ya bati huko anacheza sebene, anawanga.
Taratibu basi.
Nani asojua?
Taratibu basi. Sikia nikwambie wewe, I don't believe in wizard. I do believe in God. Unaniambia nini?
Labda wewe ndio hujashuhudia, labda wewe hujamuona mke wako, unashindwa kuamini. Sasa uliza mtu yoyote, yani mtu yoyote wewe kamata shika afu muulize mwanamke wangu mimi hivi na hivi, atakwambia. Tumemshuhudia wenyewe, mimi kwa macho yangu haya mawili, mke wako yupo juu ya bati, yuko za hapa tu. Za hapa tu.
Wewe taratibu basi.
Anawanga.
Unajua hii njia ni kubwa, usidharau, watu wanapita. Sasa hayo maneno yako ya mpayuko hayo hayaleti picha nzuri.
Kwa uzuri wako huo na utanashati wote uliokuwepo nao, ukaona mimi mwanamke wa kuwa nayo huyu huyu mchawi huyu, au kakulisisha. Au mwenzetu na wewe mwanga, mnapita kutuloga tena usiku wa manane.
Tuheshimiane.
Wenzenu tumelala, tukiamka migongo inauma.
Tuishi.
Tunalala, tukiamka vichwa vinauma. Au na wewe ndo kazi yako wewe. Na mchawi, aibu yako kaka.
Kwanza umeona wapi mchawi mweupe? Mimi nikae mshirika mwenza na mpenzi wangu. Lakini jawi semalo limo. Haya. Kiukweli umenistaajabisha na kunifedhehesha sana. Hivi kwa nini wewe unafanya mambo kama haya? Unajua zamani wakati tupo wadogo wadogo tunakuwa tulisi labda ya mambo unafanya wazee sana, iwe vibibi vikongo vilivyozeeka au wale mababu. Sasa siku hizi unaona mambo yamebadilika kabisa. Unawezaje kujiingiza kwenye vitendo vya kishirikina? Wewe uone kama unanidhalilisha. Watu wote wananijua hapa jinsi gani mimi nilivyokuwa Luwata. Leo wakufanya mambo kama haya kweli? Kama una shida kujiunga kwenye vyama, kuna vyama vingi sana vya siasa ambavyo vikubwa tu. Ungeingia kwenye chama chochote kikubwa ungepata maendeleo. Huenda kesho, kesho kutwa ungekuwa hata mjumbe wa nyumba kumi wewe. Mambo gani haya lakini?
Kwa nini lakini? Eh? Unajua ndio maana kuna muda mwingine nikiamka naona mwili umechoka. Kuna siku nimekwambia unikande ukanikanda sana. Pengine wewe hapo hapo ndio unanichezea alafu unanipa tiba. Kwa nini lakini?
Kiukweli naomba unisamehe mpenzi wangu. Na mimi sio kwamba nafanya hayo yote napenda. Hapana. Ni marehemu bibi yangu alinirithisha tangia mdogo na nikiwa na umri wa miaka 5. Kuacha inakuwa ni ngumu sana.
Bibi yako ndio amekurithisha uchawi wewe? Hata hivyo bado. Kwani umezaliwa peke yako? Eh? Na kwa nini urithi wewe? Watu wanalisi mali, wanalisi nguo za marehemu na kila kitu. Mbona wanalisi vipi uchawi? Eh? Kwa nini lakini? Hivi unajua aibu gani mimi ambayo mimi nimeipata? Eh? Kote ninapopita mimi sawa sawa niko bure tu. Kwa nini lakini? Labda nikwambie kitu kimoja. Daima mgoni huongozana na mgoni mwenzie. Mwizi na mwizi mwenzie. Hadi kadhalika pia mchawi huongozana na mchawi mwenzie. Kwa mantiki hii sasa, unataka uniambie mimi ni mshirika mwenzako? Labda niseme mshirika. Sijapenda. Tena sijapenda kabisa. Na labda nikwambie tu wazi. Na hapa unavyoniona mimi nimefikiria kukuacha.
Hapana, usifanye hivyo. Sura yangu nitaiweka wapi sasa? Maana huko kote ninapotembea nanyoshewa vidole mimi tu. Please nakuomba nisamee, mimi naahidi kuacha. Yaani hata mimi mwenyewe najutia kiukweli.
Wewe
Za saizi?
Salama, vipi hali?
Salama.
Wema. Samahani. Samahani, nakuomba mara moja. Karibu kae, kaa, jiachie. Wewe hapa mgeni eh?
Mi mgeni katika mtaa.
Hapo nakamtage?
Mtaa wa tatu unaita Tupendane.
Ah, pale tupendane.
Jirani kuna mzee mmoja anamuita Mzee Makongoro.
Unaishi peke yako?
Naishi na mdogo wangu.
Ah, mdogo wako anaitwa nani?
Anaitwa Shami.
Nimetumwa mtoto. Aliyekutuma mwambie niko ngangari. Nimekamilika, nimetoka milimani mimi. Sitishiwi na chochote, Mungu mkubwa.
Shami. Shami kale kabinti kadogo kadogo hivi keusi.
Ndio huyo huyo.
Ah.
Kwani vipi dada?
Hapana. Nilikuwa nakuuliza tu.
Sawa.
Basi mimi nimetokea kukupenda. Yaani nimetokea kukupenda uwe kama ndugu yangu, uwe kama rafiki yangu, jirani yangu wa karibu. Yaani tuwe tunasaidiana kwenye matatizo madogo madogo. Ushanielewa eh? Wewe labda kuna kitu kinakusumbua unaweza ukaja kwangu ukaniomba ushauri. Labda mimi kuna kitu kinanisumbua naweza nikaja kwako, mdogo wangu mimi nimekuja na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Basi ndo watu wanavyosaidiana.
Ah. Basi sawa, na mimi nashukuru kupata jirani. Ila sijajua unaitwa nani.
Ah, mimi naitwa Mahija.
Ah.
Sijui mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Somoe.
Hii una jina zuri.
Asante. Haya, nashukuru nimepata jirani na mimi dada Mahija. Basi tutakuwa nakuja tunatembeleana, tunasaidiana.
Nitashukuru sana. Nitashukuru.
Haya, asante.
Nimetoka kula ugali sasa hivi, basi subiri mdogo wangu nikufanyie hata
Hamna hata usijali.
nikusongee ugali.
Hamna hata usijali. Yaani mwenyewe ndo naenda nyumbani naenda kuandaa.
Kweli eh? Haya, mimi nashukuru.
Ndo kwako hapa?
Mimi ndo kwangu hapo nakaa nyumba hiyo hapo.
Ah, basi sawa, tutakuwa tunatembeleana.
Haya, sawa. Haya. Mabuga.
Shikamoo.
Marahaba. Haya, vipi tena, wapi tena umetia begi mgongoni umenyonga tai?
Ili begi bwana ili na mazaga yote naelekea Mambele huko.
Mambele? Mambele wapi?
Naenda New York City huko kutana kina Wizkid, Wiz Khalifa.
Wewe Mabuga. Wewe. Sasa wewe Mabuga, unavyosema unaondoka unaenda Mambele, unatuachaje sisi huko? Eh? Unajua unapokuwepo wewe na mwenzako Mpemba, sisi mtaa wetu burudani, roho zetu mwelele mwelele, tunafurahika, tunaburudika. Sasa unaposema unaondoka, unatuachaje yani kwa mfano?
Sasa mimi bwana kikweli nisikufiche. Mimi bwana mtaa huu tunaoishi sisi hapa, eneo hili lote hili na mji huu, haki ya Mungu mimi nishauchoka. Wachawi, wanga, wezi kwetu hapa. Suna ile tukio ambalo limetokea hapo kati hapo. Kile kitoto kichawi kile. Mwenzako nikilala usiku na yota nipo kwenye jeneza huyo. Naona wazungu, nyoka, Wachina. Hii nikiamka tu sioni chochote, kasema leo naenda kwenye wazimu huko chini. Sasa nikifikiria bora tu nikimbie kwenye mji niende huko Mambele huko. Niwachie mji wenu nyie mbaki mrelax mle maisha yenu. Na isa na nyie ni wahanga. Maana hamteteleki nyie.
Kwa hiyo unaondoka kwa ajili hiyo. Sasa nikwambie kitu sasa, wale watu hawakimbiliki. Kama hawakimbiliki Mabuga, wewe huna utakapoenda ukatuacha sisi, unatuachaje? Unaondokaje yani unatuacha kwa mfano sisi tushakuzoea. Hapa Mabuga safari hauna.
Mimi naenda kwa sababu huko Marekani kwa mna wachawi huko.
Yaani Mabuga, safari wewe huna. Sisi hatuwezi kukuachia. Kwa hiyo tukuachie uondoke vivi, tunakuangalia unaondoka vivi? Hapana. Wewe utarudi tu ulikotoka.
Sasa unanirudisha nikifa utanizika.
Mimi nitakuzika Mabuga. Ndio.
Aya.
Mabuga wana unataka kutuacha?
Shunda mdogo wangu,
Naam.
hapa ndo mtaa niliohamia kwa sasa, na isitoshe huyu ni mwana mbele yako ndo shemeji yako. Kama unavyojua nimehama kule baada ya kuwa kuna matatizo ya hapa na pale yalinikuta, sikuwa na jinsi dada yako. Kwa hiyo nikaamua hapa ni sehemu ambayo ninaweza nikatuliza roho yangu pia ikatulia, japo nimevunja miko na masharti ya nyumbani.
Kwanza kabisa ni kushukuru dada yangu kwa swala zima ambalo wewe umelifanya la mimi kuweza kupajua hapa. Kwa sababu wewe la kwanza ni ndugu yangu, lakini la pili wewe ni binadamu, kuna leo na kesho. Kwa hiyo kupajua hapa kuna faida kubwa sana. Na chengine, taswira ya picha tu iliashiria wazi kwamba huyu hapa ni mwenza wako. Mwamu, nashukuru kukufahamu.
Asante sana mama. Karibu sana. Hapa ndo nyumbani bwana.
Asante.
Tumeamua kutoka kule na uswahili mwingi. Kwa tukaamua tuje tujifiche huku na dada yako. Maisha yaendelee.
Chengine Mwamu cha kuongezea hapo, mimi na dada yangu tunapendana sana. Yaani nampenda dada yangu kupita maelezo. Kwa hiyo kikubwa ambacho ningekipenda zaidi, mdumishe amani, upendo na furaha kwenye maisha yenu. Kwa sababu maisha kuna kupanda na kushuka.
Kukosa au kupata ni mipango ya Mungu. Leo mnaweza mkakosa, kesho mkapata, mengine yakaendelea.
Kweli kweli mwamu uko sahihi. Na kuhusu swala la kumpenda dadako, mimi nampenda sana Masozi na pamoja na familia yake wote kwa ujumla. Ila niseme tu karibu sana, muda wowote, saa yoyote unataka ukijisikia kuja kutembea, unaweza kuja kutembea tu mwamu bwana. Hapa ni kwako. Utampigia tu dada yako simu, utajua tunafanyaje.
Mimi nadhani hilo halina shaka. Na chengine nadhani hata siku nyingine ambayo nikija nitapata walau kitoweo. Naona mifugo bwana, eh?
Una uchu bado hujaacha tu.
Na chaje kwa mfano. Dada bwana.
Mdogo wangu. Kwa kweli umekuwa. Maneno yako tu ulozungumza kwa shemeji yako. Najihisi na furaha kubwa sana kumuona mdogo wangu sasa hivi akili yake na mawazo yake yametanuka.
Na muda sio mrefu tumewafungulia bwana hapa. Wameenda kuzurura. Ukamekuwa karibu tukukamatia hata mmoja tukakuchinjia ukanywa supu.
Aha, kukamata kuyo tu. Hata mimi naweza. Mwamwe, mimi nadhani sina la ziada. Nahisi ningeanza tu mdogo mdogo hapa nisepe zangu.
Wakati au sio? Sasa hizi njia utazijua hapa mwamu, maana kuna chochochocho nyingi hapa.
Lakini kweli kuna kipengele kimoja hivi. Sio mbaya, nisindikize bwana. Sister. Kwa vile vile.
Sawa.
Haya.
Safari njema.
Semeni huyo. Habari yako?
Salama mzima.
Ah, mzima tu, shikamoo.
Marahaba, uko poa?
Ah, nashukuru Mola bwana, napata haja zote.
Yaani wewe uishiwe vituko Mpemba. Haya, niambie.
Ah, wala kweli ninalo la kukwambia. Na leo mimi hapa nakwambia kama ulivyo jina lako Semeni, na mimi hapa leo nasema bila shaka. Bwana, jambo limenikaa hapa. Na namshukuru Mola, mimi hajanipa kaba, hajanipa kile kidude hapa. Jambo lolote mimi nalisema na nalitangaza vinavyotakiwa. Hapo ninavyokwambia, Jafali kamchukua Masozi, hao wametimua.
Wewe una uhakika? Maana usije ukalopoka. Ili swala ni kubwa. Sasa sio kwa sababu tabia yako ishazoeleka wewe ni kulopoka lopoka, umemuona Semeni hapa basi umeamua tu ujilopokee. Una uhakika na hizi taarifa?
Ala, nakwambiaje? Mimi ndo nimewapaka katika bodaboda langu. Hivi nakwambia hivi. Wazito ni ile mizigo yao, ina maana hawarudi.
Usiniambie.
Ala, sikwambie nini, ndio jambo lenyewe kama hilo hapo shakufikishia.
Jafari, mbona anahangaika? Na vipi kuhusu Pili?
Hayo mambo yao kuhusu Pili watajua wenyewe huko. Lakini taarifa ndo kama hizo. Masozi kashasepa na Jafari.
Asante.
Ala, jambo limepata mtu hili. Najua litaenea hapa.